Leo ninakuletea stori ambayo inamhusu mchunguzi mashuhuri kabisa wa mapango ambao anapatikana huko nchini Marekani, ambao anajulikana kama John Edward. Mnamo mwaka 2009, John Edward Jones mwenye umri wa miaka 26 alijiunga na marafiki zake kuchunguza pango la Nutty Putty, pango ambalo liliogopwa sana na wachunguzi wengi kutoka hapo nchini Marekani na sehemu nyingine za dunia. Pango lenye urefu wa mita 430 huko Utah, Marekani. John aliyekuwa na shauku ya mambo mengi ya ujasiri alikusudia kupita sehemu nyembamba inayojulikana kama Birth Canal, yaani njia ya uzazi inayotosha kupita mtu mmoja tu. Kutokana na shauku yake, kwa bahati mbaya aliingia kwenye njia nyingine ambayo haikuwa imechorwa ramani, yenye upana mdogo zaidi na hatari zaidi, njia ambayo hairuhusu hata kujigeuza, akidhani ni njia aliyoikusudia. Alipokuwa akijipenyeza peke yake kupitia handaki nyembamba kabisa, John alijikuta amekwama. Njia hiyo ilikuwa na vipimo vya sentimita 25 kwa 46 na ilikuwa umbali wa takriban mita 120 kutoka mlango wa pango. Alipojaribu kurudi nyuma, nafasi ndogo ilimfanya asiweze kusonga na akaishia kukwama akiwa ameinama, kichwa chini, miguu juu. Familia ya John walipogundua ya kwamba ametoweka, waliita msaada. Operation kubwa kabisa ya uokoaji ilianza ikiwahusisha waokoaji zaidi ya 100. Licha ya juhudi zao, udogo wa njia hiyo na nafasi ambayo alikuwepo John zilifanya kazi ya kumfikia kuwa ni ngumu sana. Zaidi ya hayo, hali yake ya kuwa kichwa chini iliongeza shinikizo kubwa kwa moyo wake. Kwa bahati mbaya, baada ya kukwama kwa saa 27, John alipata mshtuko wa moyo na kufariki kabisa. Alifariki alfajiri yake. So kutokana na hatari za kujaribu kutoa mwili wake, mamlaka ziliamua kuuacha pale pale kwa heshima ya kumbukumbu ya John. Pango hilo lilifungwa kabisa. Vilipuzi vilitumiwa kuangusha dari ya pango karibu na mahali yalipo, na mlango wa pango ulifunikwa kwa zege ili kuzuia mtu mwingine yeyote asiingie. Hadithi ya kusikitisha zaidi ya John imebaki kuwa onyo kuhusu hatari za kuchunguza mapango, na eneo lake la mwisho la kupumzika limehifadhiwa kwa amani kabisa kwa miaka 15 mpaka sasa. Miongoni mwa wachunguzi wakubwa kabisa duniani wa kisayansi ambao wanatoa maisha yao, wanajihatarisha maisha yao ili kupata uchunguzi wa kitu fulani. Kutokana na shauku kubwa ambayo alikuwa nayo Mr. John, iliweza kupelekea maisha yake kuwa hatarini na kufariki kabisa. Wanasayansi ni moja katika watu ambao wanahatarisha sana maisha yao. Just imagine, kuna mtu anakwenda kuchunguza chini ya bahari sehemu ambazo zinasikika sauti za ajabu bila ya kujulikana sauti hizo zinatoka wapi. E bana, hivi ndo vitu vya ajabu zaidi. So kama una ndugu yako mwanasayansi ama mchunguzi ambaye unahisi kabisa ana ndoto za kufika mbali katika career yake ya uchunguzi au wanasayansi, kaa naye chini vizuri, mwelekeze vizuri. Maisha yake ni bora zaidi kuliko kitu chochote kile. So kutokana na story ya Mr. Jones tunajifunza kitu gani hapo? Nipange hapo kupitia uwanja comment. Mimi naitwa Jittuh 1TZ.